Karibu. Asante sana. Asante sana Tunai.
Kamabeka, kamabeka. Ithika Boys Band. Wechile olundi bana befwe nende lwimbo lwa dijitali. Okhumenyakho limenya lya digital mufwananishekho nende lya khale mulole kaba kariena khuche.
Aya, asante. Asante sana. Nataka nijaribu kuokoa saa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wetu na anaongoza siku ya leo, magovernors zote wote ambao wako hapa, haswa mwenyeji Mheshimiwa Tunai, Secretary General wa COTU Francis Atwoli, senators, wajumbe na Wamasai wote, ndugu na dada, hamjambo? Hamjambo? Muko salama ama mmechoka bado, eh? Asante sana. Mimi nimekuja hapa na nataka tu niseme mawili matatu na niwe nimemaliza ili nipeane nafasi kwa mwingine. Kwanza, mimi nilitoa maoni yangu kwa BBI siku chache zilizopita. Hiyo memorandum tulipeana kwa kamati ya steering committee na kulikuwa na mambo kadhaa ambayo tulitaja. Na jambo moja la muhimu ambalo tulitaja kwa memorandum yetu ni mambo ya kulinda mazingira. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema naungana na watu wa Maa, Wamasai wote na wale ambao ni Wakenya wazalendo kwamba mazingira yetu ni lazima tuyalinde, na mimi naomba waziri ambaye yuko hapa na tuliweka hata kwa BBI kwamba tuwe na special fund ya kitaifa ya kulinda mazingira ili pesa zipatikane to compensate and support all those who are protecting our environment the way the Maasai do. Tusiwe tu na equalization fund under county government, lakini tuwe na fund dedicated to protecting the environment. Hiyo ni message moja tulipeana kwa BBI. Jambo la pili, mimi naungana na Wamaa kwamba swala nyeti la mashamba la ardhi ni lazima tulizingatie na tutatue. We cannot be talking about it all the time. Kwa hivyo kwa memorandum yetu ya ANC tukasema kwamba tunataka tuzingatie sana ile TJRC report na Ndung'u report na report zingine ambazo zinatoa mambo kuhusu ardhi ili haki ipatikane. Jambo langu la mwisho, na Mheshimiwa Prime Minister, naomba sana unisikize kwa hii, kwa sababu hii inahusu mambo ya governance, structure ya serikali. Na mimi nilizungumza kwa sababu nilikuwa naibu wa Raila kwa ile serikali ya Grand Coalition, na nilisema kwamba wakati hiyo sehemu ilikuweko, kulikuwa na shida, na ndugu yetu hapa Prime Minister alipata shida sana chairing cabinet sessions. Ukweli usemwe. Kwa hivyo nikasema kwa kamati ya BBI, we have no problem introducing a broader structure, lakini tunaomba what we did not achieve in the 2010 constitution, we now must achieve through clarity in this BBI process. Clarity. Kwa sababu sasa hata shida tulio nayo, na nataka munisikie vizuri, kuna kitu kinaitwa the presidency. Presidency. Ambapo kuna president na kuna deputy president. Lakini kuna wengine hawajui kuna president na deputy president, wanatembea wakisema we have a co-presidency. There is a very big difference between the presidency, the president and his deputy, and somebody thinking that there's a co-presidency.
Ikiwa tutakuwa na prime minister, I was Raila's deputy prime minister, but I was not a co-prime minister. This clarity must come out. Chairman wa IEBC anaitwa Chebukati, chairman. Akawa na CEO ambayo walipigana na yeye kwa muda mrefu mpaka IEBC ikakuwa confused. We must come out with clarity. Who does the buck stop with in IEBC? Is it the chairman or is it the CEO? Clarity. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema, as we talk about the BBI, tuchangie, tunase yale mazuri na tuhakikishe yamenaswa kwa yale ya BBI. Ndio wakati referendum inakuja, yale mazuri yote ambayo tunataka yamenaswa vile tulitaka yanaswe. Ndio kwa sababu nilikuwa nasema nasa hawa. Kwa hivyo tunase yale mazuri na tugonge wale wafisadi na tupige wizi. Tumalize.